Uhali gani mtazamaji wa WWK TV, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni Miyuji katika jiji la Dodoma. Hapa ndipo yalipo makao makuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, na kinachofanyika mahali hapa ni kikao cha bodi ya WWK, na kikao hiki kinahusisha kamati kuu ya WWK, yani mkurugenzi mkuu, makamu mkurugenzi mkuu, katibu mkuu na mtunza hazina mkuu, lakini pia kinahusisha wajumbe wa WWK. Hawa ni wakurugenzi wa WWK katika majimbo yote ya kanisa la Tanzania Assemblies of God wako mahali hapa, na WWK TV tuko mahali hapa kuhakikisha tunakufahamisha matukio mbalimbali yatakayojiri katika kikao hiki ambacho kinafanyika mahali hapa. Katika mkutano huu viongozi hawa wa kitaifa, na maanisha mkurugenzi mkuu, makamu mkurugenzi mkuu, katibu, lakini pia na mtunza hazina mkuu pia wapata nafasi ya kuwasalimia wajumbe wa mkutano huu kabla ya mambo mengine yote kufanyika katika kikao hiki. Tafadhali sana nikupeleke sasa ndani tukaangalie yale ambayo yanaendelea katika kikao hiki ambacho kinafanyika katika jengo hili la makao makuu ya TAG hapa Miyuji katika jiji hili la Dodoma. Mimi ni Samuel Thomas, tafadhali fuatana nasi.
Niwaletee salamu kutoka kwa mshauri missionary Melody. Ametuma salamu, anajua tuko hapa na anatuombea. Yeye kama missionary ana majukumu mengine zaidi tu ya kuwa sehemu ya kamati hii. Kwa hiyo wakati mwingine anaendelea, wakati mwingine ana, yani kalenda zina, kwa sababu yeye pia ni missionary wa idara nyingine ya watoto. Kwa hiyo sio vikao vyote anaweza kuwepo. Kwa hiyo ametuma salamu, nazipokea. Lakini pia pokeeni salamu maalum sana kutoka kwa mshauri wetu mkuu Mama Askofu Mkuu, Mama Gladimeri Mtoka Mbali, maua mazuri ya askofu wetu mkuu, anawasalimia sana. Jana tuliwasiliana naye akasema kwa kweli amemisi vikao hivi, lakini bado yuko anamtazama baba yetu, ana huduma hiyo kubwa kwa sasa, tuendelee kumwombea. Lakini ili ujue ya kwamba yuko na sisi hapa, ametuagizia ile zawadi nzuri ile. Ile zawadi nzuri ile. Amefanya mawasiliano na mtunza hazina mkuu, na mtunza hazina mkuu ananiambia baadaye kidogo itakufikia. Na wakati huo tutakapopokea pia tutakuwa na wakati maalum wa kuomba kwa ajili yake, tukimwombea baraka na kuendelea kumwombea neema kwa ajili ya huduma kubwa anayoendelea nayo wakati huu. Na mimi pia binafsi na familia yangu ninawasalimia wakurugenzi. Kweli kama walivyosema wenzangu, tumewaombea na tukiwaona hapa hatuchukulii kawaida kawaida. Tunafahamu ni majibu ya maombi, ni uaminifu wa Mungu ndio umekutunza na kukusafirisha salama. Lakini kutoka nyumbani kwangu pia tunayo shukrani kubwa kwa ajili ya wakurugenzi kanda ya kusini. Kanda ya kusini, naomba msimame. Hawa wakurugenzi kanda ya kusini waliwawakilisha wajumbe wa bodi. Sisi tulipata msiba, tulifiwa na baba. Baba mkwe wangu alifariki mwezi wa 3 tarehe 7, na tulikuwa na mazishi kule Uyole Mbeya tarehe 9. Na hawa wakurugenzi mnaowaona waliwawakilisha msibani na waliingia na sare. Yaani ilionekana kweli kuna idara inayoitwa WWK na wanajua kulia na wanaolia. Kwa hiyo ninawashukuru sana kanda ya kusini kwa rehema, kwa huruma, kwa kulia pamoja nasi na rambirambi zenu. Bwana wabariki. Mliwakilishwa bodi. Amen. Asanteni sana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa fursa ya kukutana tena katika kikao chetu cha bodi. Nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwalinda, kuwapa afya njema, kuwapigania mpaka mmeweza kuwa hapa. Mimi na familia yangu hawajambo, wanawasalimu na tunajisikia vizuri kuwa pamoja nanyi. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Ninamshukuru Mungu sana sana kukuona kwenye kikao hiki. Kuwepo kwako wewe ni mafanikio yetu ya kikao. Mungu akutunze, akubariki, uwe na wakati mzuri.
Kweli tunawaombea na tunahimizana. Kwa hiyo kwamba mmefika, Mungu amejibu maombi yetu. Hata jana tulipokuwa kwenye kikao, kabla ya kuanza kikao tukawaombea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tumefurahi kuwaona.